Na ushindi wa Bwana, nasi tutamsifu Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tukaweze kwenda katika Injili sababu ya muda, maana masaa imesonga sana, lakini kuna kitu moja ningependa tukajiandae. Nafikiri Sunday inayokuja mkuje mkiwa mmejiandaa, itakuwa ni Sunday ya sifa. It is a Sunday that we will have section of praises in this house. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa na nyakati za kusifu na kuabudu. This coming Sunday, let us come prepared to praise and worship the Lord. Bwana asifiwe sana. Maana inatupasa. Yesu alisema kama hatutamsifu atainua mawe yatatoka msituni yatasifu. Na kuna swali moja kubwa sana, wakati mawe yatakuwa yakiinuka na hayana midomo na yanasifu, wewe utakuwa wapi na mimi nitakuwa wapi? Nahitaji kuitekeleza kwa wakati ufaao, ndiyo mawe ikienda kuletwe iletwe na nielewe lugha ya mawe, ndiyo ya kisifu na sifu pamoja na wao, ndiyo niweze kuelewa ambao mbingu linasema wakati inasema ya kwamba mawe yatasifu na yatatukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, huwa najiuliza nyakati zingine, sisi kama wapendwa, wakati tunapokosa kwenda katika mwongozo na njia inayofaa, how do we take these things of God? But God will help us. Bwana asifiwe sana. Tutahitaji kumuona Mungu katika mapito yale. Ningependa tuende katika kitabu cha Yohana 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tuende katika kitabu cha Yohana kifungu cha 6 mstari wa 30 kuanzia mahali pale. Ningependa tukaanzie mahali pale tukiteremka kidogo, mahali Bwana atatuwezesha kufika na Bwana atatukuka na Bwana ataonekana. Andiko inasema hivi, tasoma kwa lugha ya Kimombo alafu mtu wa Kiswahili utanifuata hapo nyuma. So they asked him, "What a sign then will you give that we may be see it and believe you? What will you do? Our ancestors ate the manna in the wilderness, as it is written, He gave them bread from heaven to eat." Jesus said to them, "Very true, I tell you, it is not Moses who has given you the bread from heaven, but it is my Father who gave you the true bread from heaven. For the bread of God is a bread that comes down from heaven and it gives life to the world." "Sir," they said, "always give us this bread." Bwana asifiwe sana.
Amen.
"Sir, always give us this bread." Can you read for us?
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu mzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 35. Then Jesus said, declared, "I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. But as I told you, you have seen me, and still you do not believe. All this the Father gives me will I come to me, and whoever comes to me, I will never drive away." Somea hiyo mistari mbili.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamniamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tukashiriki neno hilo la Bwana na ningependa tukawe na wakati mwema wa kushiriki neno hilo la Bwana. Maana leo tunahitaji kuupata mkate wetu wa uzima. Kila Jumapili tunapopatana mahali hapa huwa tunapata neno ama huwa tunapata mkate wetu wa siku. Na hivyo ikawa majira yale Yesu alipokuwa akihubiri, watu wakamjia na maswali, wakamwambia, tulilishwa jangwani na mana. Musa alitengeneza jangwa, alitengeneza mana ikatoka mbinguni ikamwagika na tukaokota na tukakula. Wakawa wanataka kumjaribu Yesu ama kumuuliza Yesu ya kwamba na yeye ajaribu, maana katika mitazamo yao walitaka ishara ya kuonyesha ya kwamba Yesu ametoka kwa Baba, na walikuwa wanajua ya kwamba Musa alitoka kwa Bwana, na hii ndiyo sababu walimwambia Musa aliwalisha baba zetu na babu zetu jangwani, aliwapa mana katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo aliposemezana nao, alipokuwa anajaribu kuwaelezea, ikawa wale watu hawakuwa na mtazamo ule wa kwenda kuyapata mapenzi ya Bwana, maana wao walitamani, walitaka ishara, walitaka miujiza, walitaka kitu kiwatambulishe, walitaka vitu ambavyo wanaweza kuziona, walitaka mambo ambao ni ya kiasilia, walitaka vitu ambazo wanaweza kuguza. Yesu akatazama na akaona ya kwamba watu hawa hata nikiwaelezea hawaniamini, maana wanataka vitu vya kiasilia, vitu wanaona, vitu wanaweza kugusa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tofauti ya kanisa iliyokuwa na Yesu jangwani na kule akihubiri haimo mbali na kanisa la sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kanisa la leo unapata yatamani vitu ambazo inaweza kupata, inaweza kugusa, inaweza kuona, inaweza kupapasa. Wanataka imani iliyoongezewa vitu, wanataka imani ambao iliyoongezewa mambo ambao yanayohitajika kutendeka, yanayohitaji kushirikishwa. Wanataka vitu, na ndiyo sababu unaona watu wengi wamegeuka na kwenda kutegemea mambo ya mizimu na mambo ya uganga, maana wanataka kitu ambacho wanaweza kugusa. Wakiambiwa tuamini ya kwamba Yesu anaweza, wao wanataka ikue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo sababu siku za leo nikianza ama watu wa ibada ama mahubiri yakiwa yanagusia vitu vya kiasilia, tukianza kuhubiri mahubiri ya kupea watu vitu katika madhabahu haya, tukianza kuambia watu Chumvi, tutakupea kitambaa na tutakupea hiki na tutakupea kile. Utaona vile watu watafurika hapa, maana anataka apewe kitambaa aendange nayo akizungusha. Why? Kwa sababu imani yao inataka kanisa la sasa linataka vitu vya kiasilia, linataka vitu inaweza kuona, inataka vitu ambazo zinaonekana. Naye Yesu akawaambia, mnakosa kuniamini kwa sababu mnataka vitu. Mliona mana ikishuka toka mbinguni, sasa mnataka hata mimi nishukishe ndio muamini. Mnataka nilete kitu ndio na nyinyi mpate mahali pa kuaminia. Ya kwamba watu ikawa ni rahisi, na ndio sababu hata leo ukitaka kupotosha watu katika imani na katika wokovu, anza kutumia vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyakati moja miaka iliyopita na hapo nyuma, kulitokea mtumishi mmoja wa Mungu kule Tanzania aliyokuwa anapea watu kikombe. Watu walikuwa wanaenda Loliondo, wanaambiwa ukipewa hiyo kikombe moja maneno kwisha. Watu walienda kwa sababu walijua nikikunywa hiyo basi maneno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini vile walivyoenda ndivyo matatizo yalivyoongezeka, maana walienda kupokea kikombe cha mwili, hawakuenda kupokea Kristo. Walienda kwa sababu ni mahubiri ya kitu kinachoonekana. Na ndio sababu watu wanapoahidi watu vitu, au utapata watu wanawadhamini sana, utapata watu wanataka kuwaamini sana. Ukipata watu wanaenda waking'oa, wanakwambia tutaenda kwenu, tutaenda kung'oa, wanakwambia bas hapo sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiambiwa tuamini tukiwa hapa, it is possible. Unakuta watu wa kuamini ni wachache. Wanaamini, wanakataa, wanaenda wanasema na ni kama, maana hawajapewa kitu cha kugusa. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unaona watu wengi kukitangazwa mambo makubwa, kukiambiwa kuna vitu ambayo itakaopatikana, wapata watu wengi wajitolea. Na hivyo Yesu akatamani kuweka tofauti sasa, akawaambia sasa, mulipewa mikate jangwani, lakini mimi ndiye mkate wa uzima. Akawaambia ya kwamba I am the bread of life. Ndiyo mulipewa mikate ya mana jangwani, lakini sio Musa aliyewapea mikate, bali mikate itokao juu, chakula kilichotoka juu, mana iliyotoka juu ilitoka kwa Bwana, na hiyo mana ilileta uzima, ilileta uhai katika maisha ya watu, ilileta uhai katika mioyo ya watu, ilileta uhai katika njia za watu. Naye Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akataka kuwaondoa katika imani ya vitu, waingie katika imani ya kumwamini na kumngoja, ya kwamba it is possible when Jesus is here. Si ya kwamba pakuwe na kitu, lakini watu wanapoamini yupo Yesu anakuwepo. Wanapoamini Yesu anatenda, Yesu anatekeleza. Wanapoamini Yesu anakomboa, wanakombolewa pasipo na kung'ang'ana. Lakini matatizo ikawa wanataka ishara. Hata kanisa, katika kanisa la leo, kile ambacho kinafanya tusumbuane na kile kinafanya watu wengi wasifuate Kristo ni kwa sababu wakiambiwa ya kwamba Yesu anaweza, hawaamini kuweza huko. Wanataka waambiwe Yesu anaweza, alafu anaongezewa kachupa ya mafuta ya kwenda kujipakia nyumbani. Sasa atajua hapo Yesu kweli yako na uwezo. Bwana asifiwe sana. Swali ni moja, wakati hiyo kachupa itakapoisha mafuta kutaenda aje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mambo hayo yatakapofikia mahali hiyo, Maana ndiyo unaweza kuwa accompanied by the power, lakini itakapokaa pisha, shetani naye atajitokeza akwambie, sasa kwa sababu imeisha nitakushambulia. Sasa unaanza kuingiwa na wasiwasi. Hivyo unapata anakuondoa katika ushirika wa Kristo, anakuweka katika ushirika wa vitu. Si ya kwamba ni kanisa ya sasa, hata katika Revelation ukisoma kuna kanisa lilitajwa ya kwamba lilikuwa linataka uhusiano, yaani linataka vitu vya kiasilia. Ukisoma katika Revelation I think 3, kuna kanisa lilitajwa mahali pale, wapendwa walikuwa wanadhamini vitu ambavyo kanisa linataka vitu vya usika, vitu vinavyonguzika, vitu vinavyoonekana. Na hivyo leo vitu hivyo visivyoonekana, watu hawawezi kukuamini. Watu wanapokosa kupata vitu vya kiasilia, watu wanadharau injili unayohubiri, watu wanaona ni kama hauna Mungu, watu wanaona ni kama Mungu hajakusaidia, kwa sababu watu wanapotembea wakienda wapate wale walio mbele wako na magari, utakuta wakisema na huyo pastor ako na upako, si unaona ako na gari, imeona. Wanaenda kwa vitu ambao ni vya kiasilia, the physical things, not the spiritual things. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kanisa likawa na tatizo, na Yesu akasema, mimi ndimi mkate wa uzima, atakaye nila hataona njaa tena, wala hatakuwa na kiu tena. Bwana asifiwe sana. Atakaye nila. Wapendwa, ninajua nyakati mingi na majira mengi, maana hii sio ibada ama hii ibada ya meza ya Bwana ni ibada linakuwa kwa muda, kwa nyakati fulani, kwa majira fulani, unapata lipo, lakini lafanywa kwa muda. Watu wanakosa kuelewa ama watu wanakosa kupata, watu wanakosa kufahamu ya kwamba malengo na makusudio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo wanakosa kulipokea, wanakosa kwenda katika mwongozo na katika malengo na katika nia ambayo Kristo anaotamani ikaweze kufanyika. Na hivyo Bwana akatazama na akaona nia ya wapendwa wale na watenda kazi wale ikawa ni tofauti, maana wao walitaka chakula wakule washibe tumbo, walitaka mana wakule washibishe tumbo zao, walitaka mambo itakaoridhisha maisha yao. Na ndiyo Yesu akawaambia, mimi ndiye uzima, mimi ndiye mkate wa uzima, na yeyote atakaye nila hatasikia njaa tena. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakaye nila. Sasa hapo ndio wapendwa, ibada ilianza kuweka tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio ibada ilipoanza kuleta utofauti, maana aliposema ya kwamba yeyote atakaye nila hataona njaa tena, watu wakaulizana na kumkula tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atakaye kula mwili wangu na kunywa damu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakasema hapa sasa ibada hii imeharibika, kwa sababu sasa mtu huyu anataka tukakule mwili wake, anataka tukakule nyama zake, anataka tukakunywe damu yake. Yesu, watu wakaangalia, na maandiko inasema hapo chini ya kwamba watu wakaanza kumuondokea, watu wakaanza kuondoka katika njia zake, watu wakaanza kuondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kuondoka kwa sababu gani? Kwa sababu sasa imekuwa wameambiwa jambo lililo gumu. Kuna mambo ya kiungu yatakuwa magumu katikati ya maisha. Kuna mambo ya kiungu ambayo yatakuwa ni magumu. Kuna mambo ya kiungu ambayo kuyatekeleza itabidi mtu ajikatae. Walipoambiwa ya kwamba imefika masaa ya kukula mwili wa Yesu, ya kwamba yule amkuli ana uzima, yule hawezi kunywa damu yake basi ana uzima, watu wakaanza kuondoka na watu wakaanza kutoroka, watu wakaanza kuondoka katika uwepo wake, watu wakaanza kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo walipoanza kuondoka, naye Yesu akawaangalia, akajua ndiyo sasa mafundisho yameanza kuwa magumu, na watu wakaanza kuyaondokea yale mafundisho ambao yaliyokuwa yameendelea, yale mafundisho ambao waliokuwa wanafuata. Wao walikuwa wanataka ishara. Sasa ishara imegeuka ikawa ni kumkula Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma kitabu hapo nyuma utaona ya kwamba alikuwa amewatengenezea mikate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa amefanya miujiza ya mikate hapo nyuma, ya kwamba akawalisha watu, akalisha watu na mikate, akalisha watu mpaka wakashiba wakabeba. Sasa wakajua ya kwamba lazima tuende na yeye, maana nyakati za mana tuliyosikia ni kama imewadia. Wakaona matendo na hivyo ikasonga, akajua ya kwamba watu hawa hawaendi kwa sababu ya mikate, hawaendi kwa sababu ya upendo wa Kristo, hawaendi kwa sababu wanataka kunitumikia, hawaendi kwa sababu ya wokovu, wanatamani. Bwana